Nakumbuka zamani Professor J alikuwa anajiita Nigga J kabla ya kujiita Professor J.
Mm.
Alipewa ile jina na John Dilinga, mmoja kati ya presenter mwenye heshima kubwa sana Tanzania.
Yeah, way back, yeah.
Yeah. Na alimpa Professor baada ya albamu yake ile ya kwanza kabisa ile. Kutokana na mule ndani themes zilikuwa ni masuala mazima ya mtaa.
Mm.
Yaani vitu vinaelimisha, classic songs zote zile mule ndani, machemshe bongo manini, yani anamgusa mtu moja kwa moja.
Mm. Mm.
Akisema mzee wangu wewe ni professor. Yaani ujitoe tena kwenye uniga. Yaani unachokifanya kiko serious sana.
Wewe ni professor. Mm.
Jiite professor. Hapo tunapata theme ni kwamba zamani content wise zilikuwa zinaishi. Umetoa mfano wa Remmy Ongala. Ana ngoma yake ile ukiwa na roho mbaya, yaani tutakuogopa, ukiwa na pesa nyingi mapenzi,
Mm. Unaona moto ni mabaya. Eh. Kama hii mapenzi, mapenzi nini nini. Eh.
kuna siri ya usingizi. Ni vitu, yaani ni content fulani tu ambazo tunaendelea kuishi nazo kwenye maisha.
Eh. Yeah, sure.
Lakini ngoma za sasa hivi zinafanya zisiwe wanaita classic song au timeless, ngoma zinazoishi muda mrefu. Si kwamba hazipo, na nitoe kongole kwa mtu kama Diamond.
Mm.
Diamond kwenye upande wa biashara, sasa hivi biashara haihitaji sana content. Watu wanataka kubang. Kila siku
Vitu
Who told you?
tunasema, yeah.
vimebadilika eh.
Who told you kwamba biashara haihitaji content?
Let me tell you, easy, easy.
Mhm. Mhm. Mm.
Diamond wakati anatoa Yatapita na wakati anatoa ile Zuena, aliongea kitu kimoja.
Zuena.
Nimetoa hizi project kwa ajili ya kuteka soko, kwa ajili ya soko langu la humu ndani. Na hizi ni ngoma ambazo ni classic, naamini zitaendelea kujirudia katika maisha ya watu siku baada ya siku.
Mm.
Lakini Komasava, content ya Komasava is a global wise, inalenga soko la kimataifa. Na ukweli ni kwamba Komasava, I mean hizi Zuena zilifanya vizuri sana katika soko la ndani, takwimu wote tunazo, lakini kidogo katika global marketing zili struggle kutokana na content yake ambayo imebeba mule ndani.
Yeah, sure. Azienda.
Lakini Komasava ni wimbo ambao watu sasa hivi wanahitaji vibe. Always we say maisha yanatufokea, watu wanahitaji tena kufokewa, watu wanahitaji kuenjoy, watu wanapenda midundo. Ndio maana amapiano ni mziki ambao umetake over, na ukizingatia theme kubwa ya mapiano, Sho Madjozi alikuwa anasema kwamba amapiano hahitaji uweke content ngumu sana.
Umetake over.
Amapiano is a beat, na Kiswahili chake kile, amapiano ni beat.
Mm.
Na ndio maana Fidico alivyopiga amapiano ile aliambiwa pia, tuliona zile chat na Jinako, amapiano mzee wangu haitaki uweke bass zako nzito zile, upige baa mia zile huku na huku, balance kama ya beat itakubeba, unaweza kurudia tu hata maneno.
Mm.
Ndio maanangu ni kwamba mziki wa sasa hivi watu wanaenjoy zaidi kuwa na kucheza, kuenjoy. That is amapiano ambayo imeteka kwenye soko zima, sio tu
Maisha mayabata na raha.
for real.
Kwa hiyo mnataka kuniambia ya kwamba msanii akitaka